Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa jamani. Hapa nipo kwenye supermarket moja hapa maeneo ya Ubungo hapa jamani. Nataka nitoe zawadi jamani kwa kapo, yani nikimkuta mtu na mpenzi wake nataka niwape zawadi. So nataka niwape shilingi 100,000 na kibunda hapa jamani. Nataka niwape shilingi 100,000 kama wataniruhusu nikague simu zao. Message 5 upande wa kawaida na message 5 upande wa WhatsApp. So niko hapa natafuta kapo, ni mtu na mpenzi wake, nikiwaona tu wakikubali kufanya challenge yangu na hapa zawadi. Twende wapi Omari? Kuna watu kama niliona waliingia pale. Walikuwa kwa maeneo ya kule. Ngoja twende hivi. So nataka nitoe zawadi kama watakubali. Wakikataa basi watakosa zawadi yangu. Wakikataa watakosa zawadi yangu. Kapo. Wale wapenzi njoo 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 njoo. Njoo hapo. Wamulike wale. Wale wapenzi au mtu na dada yake? Eh? Wale wapenzi au mtu na dada yake? Watakuwa wapenzi, kwani wazungukie kwa huku. Weka hapo hapo, wewe rudi kwa vingo. Hapo hapo subiri. Ya, kwa ni wanyatie nyatie, wasije wakanikimbia. Ah, nyatia nyatia. Hey, habari zenu jamani. Mko poa?
Poa.
Shwari. Samahani jamani, na kameramani yupo kule na shuti. Nataka nipige story na nyinyi kidogo. Mko poa lakini?
Poa.
Kabisa.
Eh.
Tunaweza tukapiga story kidogo nini? Basi njoo kwa hapa hivi tuongee. Ah, kwa hapa hivi ndio rudi huko. Ah, na baya, rudi hivi. Ndugu zangu hawana baya, wamekubali kupiga story na mimi. Njoo kwa hapa kwenye taa hivi wanangu. Mimi nikae katikati yenu.
Sawa.
Yeah. Ndio rudi hivi. Jamani, mimi hapa naitwa Zompa. Mimi ni content creator, huwa nashoot content. So ni mara nyingi huwa nafanya content ambazo zinahusiana na masuala ya mahusiano, ushaona? So nikiona couple kama hivi, yani mtu na mpenzi wake, yani natamani niwape challenge fulani alafu niwape na zawadi kama mtojali. Lakini hapa nina kibunda na shilingi 100,000 jamani, 100,000. Kama mtakubaliana na mimi, mtakubaliana na challenge yangu, niko tayari kuwapatia.
Challenge gani kwanza?
Ha?
Challenge gani?
Ya kawaida sana yani, ya kawaida sana. Lakini itakuwa inahusiana na masuala ya mahusiano. Itahusu mahusiano. So kama mko tayari niambieni bwana, sisi tuko tayari.
100,000 ipo hakika.
Uhakika 100,000 ipo. Yeah. Huyu mwana kama anaogopa ogopa. Vipi, una wasiwasi? Eh?
Ah.
100,000 ipo hakika mwana, yani uhakika. Natoa shilingi 100,000 alafu mtatafuta sehemu yoyote ambapo kuna chakula kizuri, tunaenda kula pamoja chakula cha mchana leo. Yaani chochote kisizidi 200,000. Kisizidi 200,000. Chini ya hapo 199,000 natoa.
So,
mkikubaliana na challenge yangu. Michelewesho hamna. Michelewesho hamna, ni uhakika bro.
Asemaje mama?
Wewe ukakubali, wewe unasema unasemaje? Shem lake unasemaje?
Amna bana.
Eh? Sasa wewe unaogopa nini jamani? Kwani anajua mimi nataka nifanye nini? Eh? Unaogopa nini?
Anye mnaharibugi mahusiano ya watu nyinyi.
Mahusiano?
Eh.
Wewe ushakuona nimeharibu mahusiano ya mtu?
Eh, ndio.
Jamani, udada anasema eti mimi naharibugi mahusiano ya watu jamani. Nishakuharibu mahusiano ya nani jamani? Eh?
Si ya watu huko.
Kwa hiyo unahisi na wewe nitaharibu la kwako?
Eh.
Wewe una cheat?
Ah ah.
Sasa kama hucheat kwa nini niharibu wewe? Kwa nini niharibu? Maana yake ukasema eti mimi naharibugi mahusiano ya watu. Eh? Sasa yeye kama hachiti na haribu vipi? Kwa nini unaogopa jamani wakati uchiti?
Na mimi siogopi mimi.
Haogopi? Basi niruhusu nifanye hii challenge jamani, nitoe zawadi jamani. Mimi nimeona mnaendana sana. Mbona Mnyamwezi amepoa hapo nini? Mikato fulani. Alafu kama tutaka tuendane fulani mwenye ndani na white unajua hapo. Yeah, mikato fulani hivi. Mimi nimeelewa sana unyamwezi wa mshikaji. Ya ndio maana nimetamani kupiga story na nyinyi. Niruhusuni basi jamani tufanye hiyo challenge. Eh?
Mimi kiroho safi, mimi sitaki michoresho.
Wewe kiroho safi.
Mia ipo imekamilika.
Mia ipo. Mwana tunasema wewe?
Mimi sitaki michoresho, mia tu ile imekamilika.
Laki ipo mzee, uhakika. Nani uhakika?
Mimi kiroho safi.
Fresh.
Eh.
Ah, kwa mmeniruhusu. Basi poa, naomba simu yako. Naomba simu yako. Jamani bwana mshikaji ameshakunjua nafsi na amenipatia simu yake. Narudi kwa bibie. Jamani, content yangu iko hivi. Mimi naomba sina kwanza simu yako. Si waibi jamani, kamera nyingi. Nishike tu kwanza, nishike kwanza. Ah, no niseme challenge yangu ikoje? Jamani, mbona dadangu ana wasiwasi jamani? Mbona unaonekana mpole hivi? Jamani, sasa hivi nina simu zao hizi hapa mkononi nimezishika. Kwa kitu ambacho mimi nataka nikifanye kwao. Bana, nataka nikague SMS za kawaida 5 na za WhatsApp 5 kwa kila mmoja wenu. Nisipokuta message yoyote yenye utata ama inayoashiria kuchiti, na hapa zawadi yangu tunaenda kufanya kama nilivyowaambia. Message 5 tu kawaida na WhatsApp. Mnaniruhusu nianze challenge? Jadilianeni. Jadilianeni. Unasema?
Sawa, sawa.
Jamani, dada amejibu haraka haraka na yeye ndo alikuwa anaogopa. Sawa?
Sawa.
Fresh kabisa.
Kabisa.
Tuanze na huyu, tuanze na ya kwako. Ngoja tuanze na brother hapo kwanza. Maana yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipokea. Kwa hiyo tunaanza na yeye, afu tunafuata ya kwako.
Usikie bwana. Hiyo ndio michoresho ambayo mimi nilikuwa nasema.
Eh?
Hiyo ndio michoresho ambayo mimi nilikuwa sitaki sasa.
Michoresho kivipi sasa? Michoresho kivipi?
Sasa wewe sio unataka simu. Sasa message za nini tena kusoma message?
Sasa si ndio challenge hiyo mzee? Sasa wewe mbona unataka kuniangusha wakati ndio ulikuwa wa kwanza mzee?
Kuzungumzia swala la message ni privacy ya mtu. Ushaelewa? Kwa sababu wewe unachotaka uingie katika privacy ya mtu afu iweke live.
Basi sawa, ngoja tuanze kumkagua huyu basi. Ngoja tuanze kumkagua huyu. Tuanze kumkagua huyu afu tuje kwako. Eh? Tuanze na huyu. Tuanze naye. Na simbi iweke mfukoni ngoja. Usifanye chochote. Usifanye chochote. Alafu mwanangu mimi nimekuamini wewe Mnyamwezi, mwanangu ndo umenipokea fresh. Kama nitolelo. Jamani naanza na dada yangu hapa. Yeye ndo alikuwa anakataa lakini sasa hivi yeye amenyoka. Blaza sasa hivi anataka lete makando kando lakini fresh. Ah, jamani dada yangu ameshanipatia hapa. Ameshanipatia simu yake. So moja kwa moja mimi naanza na message za kawaida. Hey. Ngoja ni search yale maneno ambayo yanakuwaga common. Kwa mfano naanza kuangalia neno. Naanza na kipenzi. Nione itatokea kwa nani na nani na nani. Tuanze hapa. Kipenzi. Yeah, kipenzi hapa jamani imetokea. Ana vipenzi wengi huyu. Huyu ana vipenzi wote hawa jamani. Kwa tuangalie sasa mmoja mmoja. Blaza umesogea haraka haraka. Jamani, ana vipenzi wengi hatari. Kipenzi wa kwanza huyo hapa anaitwa nani? Shadia. Kipenzi wa kwanza jamani anaitwa Shadia. Shadia. Oh, hivi na hivi. Au anaonekana ni rafiki yake sijui huyu mwanamke mwenzio. So umeona Shadia. Shadia ni maswala tu ya kike kike naona. Watu angalia wa pili. Hii tano tu jamani za mwanzo. Ya wa pili anaitwa Mamu. Kipenzi wake wa pili jamani anaitwa Mamu. Mamu, kwani ulimuita kipenzi? Ngoja tuone. Nikumisi kipenzi changu. Uko busy. Kipenzi, ni jamani ni shoga yake pia Mamu. Anapiga piga tu story naona hapa. Mambo ya umbea, si ngasoma umbea watu. Watu ndio watatu. Watatu. Huyu soulmate ndo nani? Ndo huyu ni mama kopa kopa kibao. Ndo yeye. Soulmate ndo wewe.
Yangu ya mimi.
Wewe, umesevia bonge la, yani soulmate kipenzi cha nafsi. Unapendwa sana mwana.
Kawaida.
Unajisikiaje kwa umeseviwa hivyo?
Alafu kidada dada amenyoka, hata kwenye screen amemweka yeye jamani. Kwa hiyo dada yangu anaonekana namkubali sana mshikaji. Soulmate kwa hapa na chana nayo. Ya tatu hiyo. Nakuja ya nne. Kipenzi huyu hapa Mama Shani. Mama Shani, Mama Shani, hamna kitu. Watano huyo hapa. Lati anasemaje? Na huko kwenye masuala message za kawaida jamani amenyoka. Watu ndio WhatsApp. WhatsApp ndio mnafichaga vitu nye. Twende WhatsApp. Nifungulie WhatsApp. WhatsApp ndio wanafichaga vitu hawa. Unasemaje mwanangu? Ushakufumaga message yoyote ya tofauti kwenye simu yake? Usifute, usifute, usifute. Jamani amenifungulia WhatsApp. Amenifungulia WhatsApp. Tunaanza. Haja achieve. Ah jamani. Kwanza kabisa haja achieve. Mimi nikiona kama mtu ameachieve ndio huwa nastuka. Huyu haja achieve jamani. Ni search neno gani? Kwani nianze na kipenzi na kipenzi inaonekana atakuja wale wale. Kwani andike love. Asearch neno love no lita appear wapi na wapi kwenye WhatsApp. Yeah, hapa. Love, okay. Eh bwana, kwanza tuna love Nesi. Tuna love family. Tuna love daughter. Eh bwana, tuna love princess. Eh bwana. Usijui jamani kuna love jamani. Malavu kibao. Watu waanze na love daughter. Huyu ndo mnini? Ndugu yako ni? Love daughter. Ona vimoji emoji mambo ya kike kike. Love daughter na shida. Love princess. Leo mimi na wewe tena shoga yangu. Sijui. Oh, sija kuona sijui chuoni. Jamani. Wewe hamna kitu. Tuko wote mwanangu?
Tuko pamoja. Kuna ajabu sana.
Love princess anaonekana pia naye hamna kitu. Dadangu umenyoka sana jamani. Unajiamini eh. Umenyoka sana eh. Unajua kuchiti?
Ah ah.
Au sio? Kuna huyo huyu mbona hajaseviwa? Watu ni love imefuata nini kwake afa hajaseviwa? Watu waone love, love. Moja msevu mtuone. Mbona siku hizi umewahi kutoka kasi. Alimtafuta na namba mpya. Anaitwa nani huyu? Molin. Sawa sawa. Jamani dadangu nimemalizana naye jamani. Anaonekana hana makando kando jamani. Dadangu amenyooka. Wewe mpaka mataka langu iende wewe. Wewe mpaka mataka langu iende jamani. Mzee mkanitia hasara nyie. Jamani tumemaliza upande mmoja. Tuko njiani kuelekea kuitoa zawadi yetu. Nipe simu brother tumalize jambo. Nipe simu tumalize jambo. Nipe simu tumalize jambo mwanetu. Upande wa huku tushamalizana napo, tunamalizana kwa brother, natoa zawadi. Pengine leo zawadi toka nianze hii zawadi haijawahi kutoka. Ikitoka kwenu nyinyi ndo watu wa kwanza. Mnaingia kwenye kapu ya kwanza kuchukua zawadi ya Zompa. Tuondoke. Nipe tambo mzee.
Una message tano za mwanzo.
Nasoma tano za kawaida na tano za WhatsApp.
Sawa, za kawaida za mwanzo.
Na search maneno common. Mimi naandika love. Nataka niangalie love imetokea wapi na wapi. Na search kipenzi, nione kipenzi imetokea wapi na wapi. Kama nilivyofanya kwa uso, umeona hapa? Brother, mbona anza kwa kwanza kuandafia tena na wewe? Brother. Mwanzo aje mimi ndo alikuwa naogopa.
Mimi niko nje ya mchezo.
Nje ya mchezo kivipi?
Tufanye hiyo hela basi.
Ah, sasa mbona mwanzo tumemkagua jamaa? Eti.
Si ameshachukua simu yangu ameangalia, mbona hataki kuchukua ya kwako?
Mbona huyu tumemkagua?
Ulikuwa unapinga mwanzo nikapata.
Sawa, ameshachukua simu yangu ya kwako. Kwa unakuwa mgumu?
Sio kwamba mgumu.
Toa basi.
Toa simu, mzee anataka zawadi huku tushamaliza, tumalize mzee.
Swala kusoma na message micholesho. Alafu mimi mtoto wa kiume.
Ah, sawa mtoto wa kiume, mko una chiti mwanangu.
Ah, hayo maneno yako afu tuondoke.
Ah, mzee mtoa simu tumalize bwana. Mwanangu mbona nataka kwenda kwa mtata tena mwanangu. Mimi nataka nitoe zawadi jamani. Ah. Jamani nataka nitoe zawadi jamani, tukitoka hapa tutoka twende Kisinia restaurant nikatoboke.
Mimi si ndo niliaccept kwamba tuna elimu. Niko fresh.
Yeah.
Na mimi sasa ndo nimepinga basi.
Sasa mbona huyu tumemkagua?
Ah.
Mbona huyu tumemkagua?
Sawa. Mimi ndo nimepinga sasa hivi.
Sitaki mchezo uendelee.
Kwa nini ukatae sasa hivi?
Ah, mwanetu, mbona kama hivyo mzee? Hem, tumalize bwana. Hem, sikia, nisikize mwanangu.
Sio masuala ya simu sasa.
Nisikilize.
Sawa,
Huyu mwana tulivyomkagua huyo amelizika, amefurahi, amelizika. Fresh kabisa, kiroho safi, ana furaha, umeona?
mimi mwenyewe nimeridhika.
Na wewe mwenyewe umelizika kwa sababu tumemkagua huyu tumemkuta yuko safi.
Ndio.
Sasa hata wewe mwanangu tukikagua simu yako naye pia atalizika. Unasemaje?
Mimi mtoto, sikiliza, mimi mtoto wa kiume.
So umeona ulivyo enjoy umekuta umeseviwa jina kali. Eh?
Kwa hiyo kama mtu wa kiume hutakiwi kuna nani simu yako?
Anakaguaje sasa simu yangu sawa, alitaka kushika simu, sio kukagua message privacy zangu mimi.
Ah, toa simu yako. Sasa si haina kitu, si umesema hamna kitu, toa tuone, toa sasa.
Ndio, hamna kitu.
Toa. Toa simu yako.
Tuondoke bwana.
Ah, toa simu yako kwanza.
Hutaki kuondoka.
Toa simu yako.
Hutaki tuondoke.
Jamani, naona nyinyi hamtaki zawadi yangu jamani. Ah.
Mimi sitaki, tuondoke. Tuondoke basi.
Ah, mimi siondoki. Toa simu.
Maliza bwana, mwenzako anataka naye tukukague. Mbona kwa hivyo mwanetu?
Sasa ondoke, unaondoka naye. Jomba, mtu kaushe kwanza hiyo.
Ah, mwanangu. Uje huyu alikuwa na asilimia, wewe unamfilisha, unamkosesha mwanzo zawadi wewe. Maliza bwana, shemeji relax naye alia naye pia akuamini kama ulivyomwamini. Mbona hivyo? Kwani mwanangu unaogopa nini? Tunapita tu juu juu mwanangu.
Utanikuta nje. Nakusubiria nje.
Unaenda wapi sasa?
Nakusubiria nje.
Toa simu.
Nakusubiria nje tuondoke.
Basi tuachie simu sisi tukague, wewe nenda nje.
Sasa simu yangu nikuachie wewe tena.
Ah, mwachie huyo, mwachie huyo, mpe. Toa loki mwachie afu nenda nje. Yesi mpenzi wako mwachie.
Kwa micholesho mwanangu, afu nilikwambia haya ndo masuala ya micholesho. Kwani challenge zingine haukuwa nazo mwanangu?
Sasa ndo challenge yangu mwanangu, mimi nilivyokuona umepoa, mstaarabu, nimekuchukua nimekupa mia ya mia mwanangu. Hawezi amini. Sasa wewe unaanza kukataa wakati mnipokea vizuri mwanangu.
Ndio maana mnapigwa gwa nte moja. Tuondoke mwanangu.
Huyu mwenzako anataka naye aliziki, yani tayari ushamtia stress mpaka hapo. Ushamtia stress huyu. Wewe ni geto simu mwanangu, tumalize bwana.
Ah.
Eh?
Sio kwa simu bwana. Simu wangu.
Eh?
Sikia, mimi unanikuta nje. Mimi utanikuta nje.
Ah, toa simu.
Sasa hutaki kuondoka na mimi sasa hivi. Sio kwa
Sasa nje vipi tena mwanangu? Sisi tumalize tu mzee, jambo liishe.
twende. Twende.
Mimi siendi. Siendi.
Anatuangusha mwanangu.
Ah, toa simu yako.
Maliza mzee, toa simu bwana, kwani unaogopa nini? Tuna challenge hapa tunamaliza mzee. Eh?
Mwambie kwanza akate. Na hii micholesho mwambie kwanza akate mtu wako kamera.
Yaani akate basi yule pa miss post. Si zawadi inatoka kwa miss post eti jamani. Yaani nikishapa zawadi nyinyi wenyewe mnaniruhusu bwana post, ah mwanangu usinikonyeze. Bwana mimi sitaki unikonyeze. Huku tumemkagua fresh. Wewe kwa nini sikuja? Eti
Masuala gani sasa mwanangu?
mimi sitaki kwa mnafiki bwana. Mbona huyu tumemkagua bwana? Mtugee simu bwana tumalize mwanangu.
Simu basi.
Oh, mimi niko nje bwana, mshaka.
Ah.
Tuondoke. Mbona nikuta nje kama unataka kuondoka nje?
Sasa unaenda wapi?
Kama unataka kuondoka na mimi unanikuta nje.
Da, ila mwanetu mwanetu anafeli.
Hi?
Anafeli bwana. Yaani anaendaje nje sasa?
Sa
Ah, watu achane naye tumfuate.
tumfuate.
Ama anataka akafute message, ama anataka akafute.
Tumfuate, tumfuate. Tumfuate.
Sasa mbona mwenzake tumemkagua fresh, anachogopa kitu gani rafiki yangu? Eh? Ah, jamani ama kama hataki zawadi tumfuate. Ah, anataka akafute message.
Tumfuate, twende.
Twende. Ah, jamani. Kuna kitu ulichagua damu nikulipie? Ngoja nimlipie hapa. Ah, jamaa anazingua yule. Katokea wapi? Atakuwa kaelekea wapi? Eh? Mmoja. Da jamani, ninavyokuambia jamaa katukimbia. Yule pale yule. Ah. Halo. Mbona kama anafuta message yule? Ah, afuti. Dadangu. Yule kashakosesha zawadi yule. Mimi kavi ni waache tu. Wewe wasemaje, tuende au ni waache?
Twende, twende.
Eh?
Twende.
Akana kusikiliza wewe ujue. Tuende tuache. Omari. Ukaenda wapi huyu?
Umeona kuna Pembeni kuna maji.
Ah, sasa ndio pembeni yenyewe nilopita hii. Omari, zingatia nilichokwambia. Kapotea mtu wako. Kapandisha juu. Kapandisha juu. Ah, huyu jamaa atatuua. Wema. Sema asali sio swala. Oh, yule pale yenyewe anasubiri. Mwana tuzungumze babu, mbona hivyo? Oa. Mwanetu. Tuzungumze mwanetu, mbona unamchosha mchumba mzee? Kwani mwanangu anachokiogopa kitu gani mwanangu? Hem, nisikize ngombe kitu kimoja mwanangu. Unajua hiki kitu unaweza kukiona kidogo lakini ni kikubwa sana kwenye mahusiano yako. Ushansome. Hem, mlizishe basi huyu hapa. Kama mimi nilikuwa nataka niondoke na nizuia. Mlizishe basi. Mbona ikakubali?
Dakika za mwisho niliongea kistaarabu sana ndani mwanangu. Ushaelewa?
Wala lazima mimi niondoke bwana. Wake mtu wako anazingatia.
Nenda, wewe nenda.
Hakuna kuondoka. Simu natoa.
Simu natoa kivipi sasa?
Simu natoa, mbona kwangu umetoa?
Simu si ya kwangu privacy zangu mimi.
Mbona ya kwangu nimetoa? Kwani mimi sina privacy? Si ninayo?
Na mimi sitaki mgombane. Sasa kabisa basi mimi niondoke.
Ah, hamna kuondoka, usiondoke.
Basi mwambie akugee simu kama unaweza kumwambia. Baki mimi nishaongea na wewe anielewe.
Achana na simu yangu. Sio kweli.
Basi mimi naondoka.
Kama unanipenda achana na simu yangu.
Ah ah. Toa simu yako.
Kama nakupenda?
Ah, achana na simu yangu sasa.
Achana na simu yako.
Eh.
Yaani kama nakupenda achana na simu yako.
Kwa hiyo hujasikia au dharau mwanangu?
Subiri.
Ah ah.
Ya kwangu
Wala mimi naondoka bwana.
usiondoke. Ya kwangu amechukua kaangalia na ukaridhika.
Mimi jamani, hela yangu ndio inaniwasha. Nataka nitoe hela jamani.
Sitaki sasa.
Mimi nataka. Mimi nataka.
Sasa tushamkagua tayari
Haya, namba
Au simpeni sasa ushakagua kwake.
50 yake. Wewe ndio unaikwamisha sasa, mimi siwezi kutoa bado ya kwako, ya kwako wewe ndio imetumalizie tutoe hela.
Ah. Sio kweli mwanangu.
Unaenda wapi sasa?
Hebu acha hizo mwana, sasa unaenda wapi babu? Mbona kama hivyo? Ah.
Achana nao ondoke hao.
Dada mimi naondoka bwana, mtu wako haeleweki.
Mwanangu,
Subiri, subiri. Subiri. Kwa ustaarabu. Toa simu. Mbona mimi ya kwangu nimetoa? Simetoa ya kwangu?
Pole leo mimi nizalile.
Unatoa utoi simu yako? Naomba namba simu.
Hebu sikiliza basi.
Naomba simu yako.
Soma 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 kijana mmoja.
Aya, naomba simu yako.
Oa mwanangu sasa tunalizishana sasa hivi mwanangu.
Naomba simu yako.
Ah, mimi kaniambia nisiondoke. Wewe nasubirini. Mimi sitaki.
Unatoa simu yako toi?
Oa shikaji. Hebu lisabuni mwanangu nyewe muende mwanangu.
Unatoa simu yako?
Ah, kwa sababu ina maana hata kama usipotoa simu maana hapa tayari mtu wako ushamtia wasiwasi, atashindwa kukuamini.
Mshanileta kimapi, najua mshanileta kimapi, ila nyewe nendeni.
Sasa tumalize, aone, ajiridhishe. Mbona yeye tumemkagua?
Toa simu yako.
Mimi sitaki sasa, nyewe nendeni. Mshanileta kimapi hapa. Mimi nasoma
Dada yangu bwana, wewe basi wewe bwana, kwa msigombane.
Hamna kuondoka. Naomba simu.
Ngoja.
Naomba unishikie. Naomba simu.
Sikiliza. Haya, Ah.
Aya, naomba simu yako. Unatoa simu toi?
Okay, maana yake sasa mshikaji naona kama haelewi na
Naomba simu.
Achana.
Basi
mimi sitaki mgombane.
Nendeni basi.
aya. Toa simu.
Toa simu, natoa kipochi. Tugee tumalize tu.
Toa loki.
Tutoe loki, toe loki. Toe loki nimalize. Sina pita na message tano za kawaida, message tano za WhatsApp mzee, shida nini? Eh? Toe loki.
Toa loki.
Toe loki mwanangu. Mbona vitu vingine vidogo tu mzee? Hmm?
Hamna kufuta, toa loki.
Usifute mzee.
Toa loki.
Sasa futa nini mwanangu wewe mwana?
Sasa natoa loki mwanangu au?
Sasa mbona loki utoi mwanangu muda wote huo mwanangu? Ah. Vitu vingine vidogo tu tunazungumza jamani, vitu vidogo kabisa. Shida nini jamani?
Fresh tayari.
Ubungo umeingiliwa na nini? Mbona hamna watu?
Tayari.
Eh bwana, hatimaye simu imetoka. Imetoka loki japokuwa kwa mbinde. Mwanangu hujafuta kwa ile message kukimbia kote kule.
Ah, babu.
Bwana mimi nakagua message za kawaida, nakagua na za WhatsApp. Kwa haraka haraka jamani, naanzia WhatsApp. Sitaki kuanzia kawaida, kawaida nitarudi. Kukiwa salama WhatsApp, basi kawaida bila shaka napo kutakuwa salama. Eh bwana, tunaingia WhatsApp. WhatsApp. Yeah. WhatsApp hapa juu umeachieve. Nataka utoe lock hapo. Kuna message zimefichwa hapo. Hizo ziachieve zitoe kwanza tuzisome.
Sasa za achieve ni za watu muhimu. Sasa nataka ni achieve tena za nini?
Zimeachiviwa?
Hizo za watu muhimu wewe endelea na elimu bwana.
Hata kama watu muhimu, mimi nikiona masuala ya kazi mwanangu naachana nayo. Watu wa muhimu muhimu naachana.
Wewe ushaingia WhatsApp.
Kwani shida ni nini suto?
Mbona wote tumekuta hajaachieve jamani? Mimi nataka nianze na hizi. Kwa nini zimefichwa? Mbona nataka nianze na hizo zilizofichwa nizione.
Wewe unataka wewe message zilizofichwa au unataka message?
Nataka kusoma message zote, kwa hiyo utabidi utoe loki.
Asome hizo za kawaida mpaka ni achieve, alafu zingine na niliu za watu.
Za si simu ya kwako? Kuna mtu anashare naye simu? Simu ya kwako hii?
Kwangu.
Toa password.
Toa basi tumalize mwana, vitu vingine vidogo.
Kaka, ulikuja Afrika kuheshimu sana ujue.
Mzee, mimi nimesema nataka nitoe zawadi. Wewe si ulikubali mwanangu?
Na nimekataa pia, sitaki zawadi hiyo.
Ndio hapo sasa.
Kwani si nishapinga ndani kwamba sitaki zawadi?
Sasa mimi tumalize mzee. Tushaanza naye tumalize tu mzee. Unaogopa nini kwani? Unaogopa nini?
Hivyo wewe brother, wewe una mtu unayempenda sana?
Jamani, toa loki basi, si tuondoke, muda unaenda.
Jamani, ameachieve message.
Ah, toa loki.
Hizi zilizoachiviwa hataki kuzifungua. Sasa ngoja tuangalie common maneno mengine haya, ngoja.
Fungua loki.
Kwa unasema ulizoachieve ni za familia, ongo. Ah, ngoja ni search. Ngoja ni search neno kipenzi.
Sema tano.
Nasoma tano tu. Naanza na kipenzi.
Zimetoka wapi?
Hii hapa. Kipenzi naanza nayo. Eh bwana eh. Eh bwana eh. Kipenzi, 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 kipenzi. Oh, jamani kipenzi imeapia sehemu nyingi sana. Yaani kila sehemu ina kipenzi. Kipenzi naona kama zote hapa. Watu anze na huyu anaitwa nani? Kaseviwa Dodo Cute. Jamani tunaanza na Dodo Cute hapa. Nasoma message za Dodo Cute. Kipenzi, kaka.
Tulia.
Sijaanza na wewe shule shida kaka. Tunaanza na Dodo Cute. Ngoja. Dodo Cute. Dodo Cute, Dodo Cute. Eh bwana, njoo nikuonyeshe kitu. Njoo nikuonyeshe kitu. Njoo.
Ah, ngoja mwanangu.
Ah, subiri, kuna kitu animuonyeshe.
Muoneshe nini sasa?
Kuna kitu animuonyeshe kwa Dodo.
Wewe unataka usome hapo, muonyeshe nini?
Ngoja. Kuna kitu animuonyeshe.
Kwani shida iko wapi?
Asubiri sa mwanangu.
Oa,
Ah.
Shida iko wapi?
Mbona vitu vingine vidogo? Bwana Dodo Cute huyo hapa anasema subiri.
Oa, nipe simu yangu bwana, shaga ile. Oa. Achia basi mwanangu simu yangu.
Ulikuwa unamwambia Dodo kwamba umemmisi sana na toka mkutane Mpangani.
Achia basi mwanangu. Da, oa. Oa.
Ah, subiri basi kwanza bwana.
Hebu sikiliza mwanangu.
Hebu subiri kwanza,
Ah,
Ah.
subiri, subiri.
bwana anaonekana ulikuwa ulilala naye loji udemu.
Oa kama
Ulilala naye loji. Ah, kwa sababu demu analalamika, nisikilize.
oa, sikiliza. Oa, sikiliza mwanangu, oa, sikiliza. Oa, oa, sikiliza simu mwanangu.
Ninachotaka kuonyesha ni kwamba dem analalamika, sawa? Demu analalamika na anasema kwamba anataka aende kwake.
Achia simu yangu.
Kwani kila siku anampeleka loji?
Wewe subiri kwanza. Eh.
Ndio hicho sasa mwanangu, mbona hivyo?
Wewe
Njoo tumalize. Oa. Oa. Mimi sio mnafiki, mpe ajiridhishe. Demu anakulalamikia, anasema anataka umpeleke kwako.
naomba naomba.
Ah ah.
Kwa nini kila siku unalala naye loji? Huyo demu kwani anakulalamikia hiyo?
Hizo mshaza kipumbavu mwanangu.
Yaani kumbe
Dodo Cute analalamika, anasema kwamba mimi kila siku na kwa nini unalala kila siku loji? Nataka nipeleke kwako.
Usishike. Usishike, usishike. Usishike. Naomba simu.
Kwa maana unaona alikuwa anakataa, au sio? Na hiyo ni moja tu, hapo nimeanza na Dodo Cute, ni moja tu hiyo.
Nani mwanangu, si ndio?
No.
Naomba simu yako.
Ngoja basi.
Naomba simu yako.
Oa mwanangu, ushafurahi mwanangu kuniharibia uongo.
Dodo Cute hapa bana, so fresh bana. So fresh. Kwa nini kila siku na naye loji mtu analalamika? Anataka umpeleke kwako.
Au basi babu, nenda basi mwanangu, nenda basi mwanangu. Si ameshaisha au?
Naomba simu.
Ngoja basi.
Tupe tumalizie basi.
Ah.
Tuje tumalizie, mbona huyu tumemkagua tano mzee?
Hebu subiri.
Huyu tumemkagua tano.
Umalizie nini sasa?
Tumalizie message zingine.
Naomba simu yako. Kwani simu yako ina nini?
Wewe unataka umalizie?
Ina nini?
Si asha.
Leta. Hajamaliza. Hajamaliza, kasoma moja.
Kwa hiyo Dodo Cute unalalaga naye loji. Loji gani unalalaga naye? Hebu muulize analalaga naye kwenye loji gani?
Loji.
Nenda mwanangu, wewe Dodo kitu ya kuhusu.
Loji.
Wewe kasha kukupeleka loji. Wewe kasha kupeleka loji. Wewe kasha kupeleka loji.
Hapana, hapana.
Sasa wewe demu unaonekana kila siku analalaga naye loji.
Kila siku.
Demu anamwambia hivi, kwa nini unipeleki kwako?
Kila siku nakujaga na wewe.
Kila siku.
Sasa ndio message zinaonyesha. Tuone basi, toa simu tumalizie.
Hizo mwanangu, mimi ushaniharibia, mimi nafanyaje sasa?
Maana mimi siongei unafiki, ni kitu mimi sikiona. Sasa mimi nimeharibu nini mwanangu? Wewe tusome tuangalie tumalize.
Unatoa utoi.
Mimi story.
Kwa hiyo ina maana Dodo Cute ndo mwanamke ambaye unamchiti naye huyu, si ndio?
Kwa utoi.
To mwanangu.
Dodo Cute ndo mwanamke ambaye nakuchiti naye.
Kwa utoi, si ndio? Aya, baki na ah.
Ndio. Da. Oya.
Jamani, msigombane bwana, msigombane. Mimi mwanangu, watu ondoke hapo. Kesi yao ishakuwa ngumu. Kesi yao ishakuwa ngumu. Mimi mshikaji nataka nimtetee sana.
Oya. Njoo rekebisha mwanangu. Njoo ndo umeanzisha yote hayo.
Wasikia mwanangu, njoo tuongee. Mwanangu njoo tuongee. Wewe mwache, wewe njoo tuongee. Njoo tuongee, njoo. Ah, njoo tuongee. Njoo tuongee hapa kiume mwanangu. Dada yangu bwana, samani bwana. Pole. Njoo tuzungumze mwanangu. Ah, kakasirika naondoka. Njoo tuongee kiume mwanangu. Njoo tuongee mwanangu. Njoo tuzungumze. Nisikilize, yule demu anakupenda. Kwa nini unamfanyia hivyo mwanangu? Demu amenyooka kabisa mzee.
Sasa wewe sio kusoma, sasa mtoto wa kiume inabidi ungezingatia, ungesoma message zingine.
Sasa mwanangu mimi nataka nitoe zawadi. Unajua
Ungesoma hata za washikaji, ndio washikaji kwa naomba kwa kile kitu za
sasa mbona tumemkagua? Kwa mfano ungekuta kwake ingekuwaje? Mbona nitukana mwanangu?
sio na kutukana mtoto wa kike.
Mbona yeye tumemkagua? Mbona yeye tumemkagua?
Yeye mtoto wa kike afu mtoto wa kiume. Afu dakika za mwisho mimi natoka naye mbali yule mwanangu.
Sasa kama utoka naye mbali kwa nini unamchiti mwanangu? Kwa nini? Eh? Na hapo bado hatujaingia kwenye message ulizoachieve. Bila shaka pale kuna mademu kibao.
Ah, wewe umezingua dakika za mwisho, umenizingua, yaani umezingua kinoma, umefeli.
Hamna, hamna. Tutaweka sawa.
Kwanza real life mwanangu.
Tutaweka sawa mwanangu. Demu anakupenda, kwa nini unamzingua?
Unaweka sawa, unawekaje sawa sasa? Demu ashaondoka sasa hivi, unawekaje sawa? Sasa ondoka, shakasirika.
Mpigie simu, mpigie simu. Mpigie simu tumuelekeze.
Wewe umezingua mwanangu.
Mpigie sasa simu tumuelekeze. Eh? Mpigie simu tumuelekeze. Mpigie simu tumuelekeze.
Wewe ushanizingua mwanangu kinoma, mimi nakwambia mwanangu.
Sasa tunampigia simu na tunamuelekeza mzee.
Mimi nikategemea mwanangu, nimekukabidhi simu dakika za mwisho unasoma wewe, unazingatia zile message zingine zile.
Ah, mimi ungenigia simu kule ndani. Ungenigia simu kule ndani ningekutetea. Ningekutetea. Lakini sasa mwenyewe mwanangu dakika ya mwisho wewe umetoka kule ndani ndio maana demu umemchanganya kwa sababu mimi kanivuta tokea kule, twende twende, anaonekana ni chiti, kwani anaondoka.
Wewe kwa nini unashinda kunitetea uongo?
Twende twende.
Simu wewe sio uko unasoma simu, uko unasoma message au? Wewe sio unasoma message.
Ungekubali kule ndani usingeondoka, tungelimaliza kule kule mzee. Ulivotoka huku ulivokataa kutoa simu ndio umemchanganya, umemtia wasiwasi.
Unakashinda kujiongeza.
Lakini mimi mwenyewe ningeondoka asingekuamini.
Unakashinda kujiongeza mwanangu, unakashinda kujiongeza.
Sasa mimi najiongeza.
Mimi nakutana naye guest kila siku, nakutana naye guest.
Sasa ulivyoandika mwana inabidi nisome. Na nilikuwa naona pale. Mimi nafanyaje?
Sasa ungevunga mwanangu, ungefinya finya chini kwa chini.
Sikia, simpigie simu tuweke sawa. Mpigie simu tuweke sawa.
Dakika za mwisho mwanangu ushazingua mwanangu.
Piga simu tuweke sawa mwanangu.
Wewe dakika za mwisho ushazingua mwanangu.
Sasa nimezingua nini mwanangu?
Mimi sikufichi mwanangu, dakika za mwisho ushazingua mwanangu.
Ale mwanangu, mimi nataka nikutetee mwanangu. Ah, piga simu tumtetee tuongee tuweke sawa basi. Mimi najua kuombea msamaha.
Unajua kuna msamaha wapi mwanangu?
Piga simu tuongee naye.
Wewe ushanizingua.
Piga simu tuongee naye.
Ah, sio life mwanangu, ushaniharibia mood kabisa mwanangu.
Sasa unaenda wapi huko mzee?
Achana na mimi mwanangu tena. Achana na mimi.
Tumpigie tuongee naye.
Achana na mimi.
Ah. Sasa msera ananilaumu mimi jamani. Mimi nimefanyaje jamani? Mimi nina zawadi. Natembea na hela yangu jamani. Eh bwana, nimeona kwenye comment watu mmecomment, oh, hiyo 100,000 ni bora ungetugea sisi. Sasa angalia watu wenyewe ndo kama yule kule tayari kashachanganyikiwa tayari. Umemuona yule? Kashapagawa. Umeona? Mimi namuelekeza mshikaji. Nataka nikague simu. Na yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipokea. Bwana tufanye challenge. Dakika ya mwisho kwenye challenge yangu ananimind. Kosa langu lipi jamani? Na shilingi 100,000 taslim. Nataka nimkabidhi, lakini pia nataka niwatoe out chakula cha 200,000, 300,000 hiyo ujue. Na mimi natoa zawadi, natoa zawadi jamani. Yes, mnaangalia video zangu mnanipa hela eh. Na mimi natoa zawadi. Ukikutana na mimi, ukiwa na mpenzi wako, wacha kama mimi mpenzi wako hajaniona, sijawaona, niite Zompa, niko na mpenzi wangu, njoo tukague. Kokote niite ukiniona wewe shabiki yangu. Upo na mpenzi wako, Zompa, njoo tukague, unakula laki hapo hapo. Vunja.